Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Yapo yapo, anaongea hapa ni Degea Power kodi sio za sisi alinyi. Hii hapa ni Monge Monge TV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kutusogelea, jaribu kusogea mapema ili upate kusubscribe na kucomment ili habari zetu zikufikie kwa muda mchache sana. Leo hapa naishi na President wa Babondo North Carolina, ya atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. President, vipi?
Safi ndugu, mzima kabisa.
Mzima? Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninajulikana kwa majina ya Disho Shungi wa Idi.
Disho Shungi wa Idi.
Ndiyo.
Ya, tunasikia wewe ndio president wa Babondo hapa North Carolina. Ulianza mwaka gani kuwa president wa Babondo hapa North Carolina?
Asante sana. Kwanza nitoe shukrani kwa TV yenu kuja kututembelea hapa, tunashukuru sana. Lakini pia mimi sio presida wa Emo ya Babondo North Carolina, mimi ni presida wa Emo ya Babondo katika siri ya Raleigh.
Oh.
Ndiyo.
Hivi ni katika hii siri ya Raleigh kuna Wabondo wangapi?
Kwa haraka haraka tupo 350.
Na kwa nini tetesi inasikika sana North Carolina Raleigh hainaga ile shambre shambre ya Wabondo, hiyo inafuatana na nini?
Inategemeana na mambo mengi, lakini kwa haraka niongelee Raleigh.
Yeah.
Inategemeana na sheria zetu za ndani ya mji wetu wa Raleigh.
Ndio.
Tumeruhusu sherehe gani na hatukubaliani na sherehe gani.
Ndio.
Hiyo ndiyo sababu.
Okay. Ulivyokuwa president mpaka sasa hivi, changamoto zenye unaona kwenye kazi yako ya kuongoza Wabondo ni zipi?
Changamoto niseme siwezi kuzielezea sana sana kwa sababu bila changamoto hakuna maisha.
Ndio.
Usipotaka changamoto, nenda ukaishi makaburini ambako hakuna changamoto, unaishi kimya. Lakini ukibaki na watu lazima upambane na changamoto. Kwa haraka haraka niseme moja ni kwamba watu ni vigumu kumridhisha kila mtu kwa kile anachokitaka, lakini kwa pamoja tuko tunaenda sawa.
Okay, hii hapa ni Monge Monge TV Online, tunaishi na story na president wa Bondo North Carolina, nyuma ya kamera ni Rack Ben Giraffe. Yeah. Tunazidi kupata story kupitia mkubwa wetu hapa wa North Carolina. Yeah. Kwa changamoto ulizozisema eti kwamba kuishi hivyo ni vizuri sana na watu wajifunze kupitia wewe. Yeah, ila tetesi nasikia mwezi wa 8 mna sherehe, hiyo unalifahamu?
Ndiyo, sherehe ipo kabisa.
Sasa hiyo sherehe ni aina gani, na unasema tu kwamba kuna mikakati ya sherehe hapa North Carolina siri ya Raleigh?
Sawa, kama nilivyoeleza mwanzoni ni kwamba inategemeana na sherehe gani ambazo tumeziruhusu katika sheria zetu za ndani ya mji wetu wa Raleigh.
Ndio.
Zile sherehe ambazo zimeruhusiwa ndo kama hii ambayo tunakwenda kuiandaa, ambayo ina malengo ya kukusanya watu wote wa Raleigh, Babondo wote wa Raleigh, kuwakusanya pamoja, tufahamiane, tujuane huyu, manake tumekuwa wengi na wengine wamekuja hivi karibuni, hatujakutana pamoja tukaongea.
Okay.
Ndiyo.
Ni sheria gani ambazo zinaweza kutoa ili wengine wapate kujifunza kupitia wewe?
Moja ya sheria zetu ni kwamba sisi huwa hatusherehekei, wanasema baby shower, ile sherehe ya kusherehekea kabla mtoto kuzaliwa. Sisi hatufanyi hiyo. Kwa nini? Mila yetu sisi inatukataza kusherehekea mimba, tunakwenda kusherehekea mtoto.
Ndio.
Hiyo ni moja ambayo inaweza ikawasaidia wengine wajifunze kutoka kwetu.
Kwa hiyo zile state zinazosherehekea baby shower zinakosea au nao ndo mila yao?
Inategemeana. Sisi wote ni Babondo, lakini mila yetu sisi inakataa hicho kitu. Tunasherehekea mtoto. Swali ndugu, kama tumesherehekea ule ujauzito, mtoto hajazaliwa, siku ambayo mama anakwenda kujifungua akafia kule, tulisherehekea nini?
Ndio. Hiyo hapo ni kujipatia kama vile moyo wa baadaye tu kwamba atapata mtoto atafurahia.
Alafu kule Afrika tulivyokuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa hatufurahii moyo wa kwamba mtoto atazaliwa.
Mazingira ya Afrika.
Sisi ni wale wale, na kwa sababu ya kupoteza mila na desturi, ndio maana mambo mengi tuko tunayafanya, tunasema tumekuwa Marekani. Kama tumekuwa Marekani, tuongee Kizungu, tuache Kibembe.
Okay. Kuna sheria kwenye sherehe yako ya mwezi wa 8 ama ni kuingia tu wa Durham wa Greensboro wa?
Hakuna sheria. Karibuni.
Hakuna sheria. Okay. Neno moja kwenye Monge Monge TV yetu.
Tunawaambia watu wote Babondorali, Durham na pengine pote pale katika state yetu na nje ya state, tujaribu kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wamefungua TV yao kwamba tuweze kusubscribe, lakini pia tusiache kuweka maoni yetu pale ili kuwasaidia waboreshe zaidi.
Asante sana, shukrani sana kwa muda wako kaka.
Asante sana.
Okay. Kaa to.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.